How are you?
Hatima ya mawaziri 22 walioteuliwa na Rais William Ruto tarehe 27 Septemba ipo mikononi mwa kamati ya uteuzi katika Bunge la Kitaifa. Hii ni baada ya wabunge 15 kuchaguliwa kwenye kamati hiyo inayotarajiwa kujadiliana kuhusu majina 22 yaliyowasilishwa bungeni na Rais William Ruto.
Honorable Speaker, it's imperative to note that this House, Honorable Speaker, ought to have approved this committee on appointments at least within 7 days on assembly of a new house. And Honorable Speaker, you know the challenges we had, and we were not able to do this.
It is this House that has got the power and mandate to approve the appointment of those who have been nominated by the President to serve as cabinet secretaries. Madam Speaker, why I'm saying this is the notion that sometimes gets peddled out there that this House is simply a rubber stamp. Far from it. This House cannot be a rubber stamp.
Wabunge hao 15 ni pamoja na mbunge wa Belgut Nelson Koech, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nyeri Rahab Wachira, mbunge wa Saku Dido Ali Raso, mbunge wa Tharaka George Gitonga, mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria, mbunge wa Kwanza Ferdinand Wanyonyi, mbunge wa Teso South Mary Emase, mbunge wa North Imenti Abdulrahim Daud, mbunge wa Suna East Junet Mohamed, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, mbunge wa Matungulu Stephen Mule, mbunge wa Balambala Abdi Shurie, mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda, mbunge wa Pokot South David Pkosing na mbunge wa Likoni Mishi Mboko.
Honorable Speaker, that being a constitutional obligation that has been given to this House through this committee, then none of these cabinet secretaries, or indeed the Attorney General, the Secretary of the Cabinet, will take office and transact business on behalf of the people of Kenya and the government of Kenya until and unless they are approved, considered by this committee and approved by the House.
That even as we look at the suitability or otherwise of individual persons who have been nominated by the President, you need to look at the whole package first in context. In context. Does it meet the tenets of the Constitution?
Wateule wa Rais William Ruto wataulizwa kuhusiana na kiwango cha masomo na tajiriba walionayo ili kuongoza wizara mbalimbali wanazopania kuongoza hivi karibuni.
But when we finally embark on addressing the issues to deal with individual persons, we must not lose sight of the requirements of the Constitution. We must not lose sight of the dictates and requirements of the Leadership and Integrity Act, the Public Officer Ethics Act, and the Anti-Corruption and Economic Crimes Act.
And what awaits, therefore, is this committee to commence the necessary approval by this House. And I do want to believe, Honorable Speaker, that if there are any Kenyans out there who have memoranda, who have anything that they would want to submit to the House and the committee to consider during the vetting process, they know they have, I think, until Thursday of this week to be able to submit such memoranda.
Licha ya hayo, baadhi yao wamekuwa wakiandamwa na kesi mahakamani. Kwa mfano, aliyekuwa seneta wa Meru Mithika Linturi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo na ambaye amekuwa akikabiliana na tuhuma za ubakaji, ila kesi hiyo ilifutiliwa mbali na hakimu wa Nakuru Edna Nyaloti baada ya upande wa mashtaka pamoja na maafisa wa polisi kutowasilisha ushahidi kwa wakati ufaao. Mwingine ni aliyekuwa mbunge wa Gatundu South Moses Kuria ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa biashara, anachunguzwa kwa kina na tume ya kupambana na ufisadi EACC kufuatia madai ya kuwa alikabidhi tenda ya CDF jamaa wa familia yake. Isitoshe, aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pia anakabiliana na kesi chungu nzima mahakamani. Ya kwanza akidaiwa kuhusikana na mauaji ya Gumbao Jola, pili alidaiwa kuhusika na kesi ya ufisadi ambayo hii leo imetupiliwa mbali na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha dhidi ya Jumwa.
We have been told a number of times, and we agree, that the Constitution of Kenya guarantees innocence. There's a presumption of innocence Until one is proved guilty or otherwise. But again, if you look at
Member for Ugenya.
Madam Speaker, is he preempting debate on the names that could come to this floor? Is he preempting the debate on what could happen in the Committee of Appointments hearings? Because by going the way he's going, Madam Speaker, I fear that he's already made up his mind about the debate he's going to have when the names come to this floor, Madam Speaker. Is he in order?
Kamati hiyo sasa inatarajiwa kuwapiga msasa mawaziri hao wateule na kisha kuwasilisha ripoti mbele ya bunge la kitaifa.